Leo leo kazi ipo. Superman huyo wa Scotland akielekea Boston.
Which way to Boston? That way! Which way? That way! Okay!
Marekani kwenye kushangilia inachekesha kama sio timu yako.
That's the way we like it. We like it. We love it.
Utani ni kwamba hawavutii kwenye kushangilia, hawana utamaduni unaoshangaza, wamezubaa. Kutokana na kukosa utamaduni, watu wengi wanawatania wanakoendea. Watakuwa kama shabiki huyu wa Algeria aliyepagawa kumshangilia Lionel Messi badala ya timu yake. Ila Marekani wanachekesha. Hebu muone huyu ndio kiongozi wetu wa kushangilia, anaongoza wenzake.
I believe! I believe that!
Alafu cheki kazi, angalia walivyokuwa na msisimko wa pamoja. Inasemekana baadhi ya mashabiki wa Marekani wanachagua nchi zenye utamaduni unaofurahisha na kuvaa jezi zao na kujichanganya, kwa sababu ukweli kuna nchi mashabiki wake wamechachuka na wanaleta raha, kuhadithia haitatosha. Unawajua Viking Norway wakikonga mioyo kwa mtindo wao wa Viking Row. Ukiona unawatambua. Hadi bunge lao lilitumia mtindo huo kutambua uwepo wa timu yao katika mashindano ya kombe la dunia. Scotland nao hawajabaki nyuma, wameifunika England. Wanatupa sababu ya Afrika kuendelea kuishi kwenye utamaduni wetu. Ukisikia ala za muziki unawatambua. Utamaduni ni utambulisho. Wa Brazil, wazee wa samba, wanawakilisha vyema bara la Amerika. Hawahitaji maelezo mengi kuwahusu. Funga kazi sasa ni Waholanzi. Kwanza wamekuja na basi lao maalum la parade. Wamegeuka kuwa siafu na kufuata maelekezo. Waone kwa sasa hawa ndio mashabiki wanaotisha zaidi Marekani mpaka sasa. Siku zote kujifunza kuishi, wakajifunza na hivi sasa angalau.